Tunakuabudu, tunakutukuza wewe uliye Mungu mwaminifu, Mungu wa kweli. Asante kwa wema na rehema zako za ajabu. Asante kwa namna unavyotupenda Yehova. Asante Mungu wetu kwa jinsi ya upendo wako wa ajabu. Tunapokumbuka majira haya ya kuja kwa Yesu Kristo na kutufia msalabani, tunauona upendo wa ajabu wa ajabu. Tunaona upendo wa ajabu wa mtu kutoa nafsi yake kufa kwa ajili yetu, e Bwana. Tunaokumbuka jinsi ulivyoteseka, jinsi walivyokusemea kwa uongo. Tunakumbuka jinsi walivyokuvalisha miiba ya kichwani pako. Tunakumbuka jinsi ulivyolia Yesu kusema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Tunakumbuka Yehova jinsi ulivyoshuka kaburini. Tunakumbuka jinsi ulivyofufuka. Ndio maana tumekuja mahali hapa ili tukuabudu, ili tukutukuze. Ni sifa gani tutakazozileta kwenye madhabahu yako ambazo zitaenda sawasawa na upendo huu wa ajabu, e Bwana? Pokea sifa zetu Yehova, pokea sifa zetu. Tunakutukuza, tunakuabudu. Wewe ni Mungu uliye mwema. Umelinda uhai wetu, umetutunza Bwana. Tukikumbuka wale watoto waliofia kwenye maji na mtumbwi. Oh Mungu, kwa nini si watoto wetu? Tukikumbuka walioondoka kwenye maisha haya Bwana, si kwamba walikuwa wabaya kuliko sisi, lakini ule upendo wa ajabu bado ungalipo juu yetu Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza, tunaliinua jina lako, tunakuinua wewe Yesu. Pokea sifa zetu, pokea heshima, pokea utukufu. Adhama na mamlaka zina wewe milele na milele Yehova. Karibu Roho Mtakatifu useme na mioyo yetu, maana tuko tayari kukusikia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. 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 Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muinua mikono yako tena mshangilie Bwana Yesu. Amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mshukuru Mungu sana kwa kunipa tena kibali na nafasi ya kuwa katika ibada hii, usharika huu wa Kibamba. Lakini pia nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru baba mchungaji pamoja na ofisi kwa kunialika ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi hii pia kukushukuru wewe ambaye Mungu amekupa kibali na nafasi kuhudhuria kwenye ibada hii. Na hesabu kwako kuwa ni siku ya muujiza na siku ya tofauti kwako, kwa sababu kuna wengine walitamani wawepo mahali kama hapa lakini hawawapo tena. Lakini wengine tulipokuwa Jumapili hapa walikuwa wazima, saa hii wengine wamekatwa mguu mmoja, wengine ni vilema, wengine wana maumivu makali wako hospitalini. Lakini mimi na wewe Mungu ametupa kibali cha kuhudhuria hapa. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita niliona kuna wageni, basi nijitambulishe. Naitwa Nelson Swai, natokea ule mtaa wa Kisukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulijifunza kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu na kufanya sawasawa na sauti yake, na tukapita kidogo kuangalia umuhimu wa sadaka ya fungu la 10, na tuliona ya kwamba Mungu anasema nasi kwa njia ya ujumbe wa neno lake au kwa njia ya ndoto au maono. Na mara nyingi sana tunapolisoma neno la Mungu, wakati mwingine tunaweza tukafikiri ni wanadamu waliandika.
Kweli ni wanadamu wameandika, lakini wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alijua umuhimu wa neno lake kutunzwa kwenye maandishi ili liendelee kutusaidia. Ni miaka mamilioni yamepita, tuko kizazi kingine kabisa, lakini bado neno ni lile lile tangu mwanzo, kwa sababu Mungu wetu pia ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia tuliposoma kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ule mlango wa 7, ule mstari wa 24 mpaka ule wa 27, tukaona jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwa habari ya yule mtu asikiae neno la Mungu na kulifanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zikapiga, pepo zikavuma, mafuriko yakaja yakaipiga nyumba ile isianguke, kwa sababu imejengwa kwenye mwamba. Yaani anasema yule anayesikia asiyafanye maneno hayo atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa hiyo mafuriko yalipokuja, pepo zikaipiga ile nyumba ikaanguka. Biblia inasema nalo anguko lake likawa kuu au kubwa. Na kwa nini nilikuambia jambo hili? Kwa sababu mara nyingi unaweza ukasikia neno la Mungu usilifanye. Kulifanya ni kulifanya sawasawa na Mungu alivyotaka lifanywe. Ni kulifanya sawasawa na Mungu alivyotaka kufikisha huo ujumbe. Kwa hiyo pale ambapo Mungu anakupa neema ya kusikia neno lake, ukalifanya hilo neno, Biblia inasema unafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, na mwamba ule ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo ufungue pamoja na mimi kile kitabu cha Malaki. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Malaki. Tutasoma ule mlango wa 3. Malaki tutasoma ule mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa 7 hata ule wa 12. Malaki mlango ule wa 3 tutasoma ule mstari wa 7 hata ule wa 12. Ni kitabu cha mwisho kabisa katika Agano la Kale. Neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekuambia Kusikia sauti ya Mungu. Kusikia si shida sana. Shida iko kwenye kuyatendea kazi yale uliyoyasikia. Sasa hapa Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli. Ukianzia huku juu, anazungumza nao na anaangalia nyumba yake, akaona hakuna akiba ambayo itatunza watumishi walioko madhabahuni. Na nilikwambia Jumapili iliyopita ya kwamba wako Walawi ambao Mungu amewaweka kwenye madhabahu ili watumike kwenye hiyo madhabahu. Na nikakwambia ya kwamba Mungu alisema hawatakuwa na urithi katikati yenu, lakini wao watakula na kunywa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu anataka awalishe ili wasimame kwa ajili ya watu wake, asiwasimame kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watu wake, wasimame kwa ajili ya kuwaongoza watu wake kwenda mbinguni, awaongoze kila kitu chema kitokacho juu mbinguni, muwafikishe huo ujumbe kwa watu wake. Kwa hiyo akataka wakae kwenye madhabahu, na tukitaka wakae kwenye vizuri kwenye madhabahu, Mungu akasema, sikilizeni, sitaki mnipe mali yenu, sitaki mnipe vitu vyenu. Ninachotaka, nitakupa nguvu ya kupata fedha, ya kufanya kazi, na mazao utakayoyavuna, yote utakayovuna nitolee sehemu ya 10, uilete kwenye madhabahu yangu, ili kiwemo chakula kwenye nyumba yangu, ili kiwemo chakula kwenye nyumba yangu. Na nikiangalia nikakuta kuna chakula kwenye nyumba yangu. Wewe ambaye umetoa sehemu ya 10 sawa sawa na neno langu, ndipo Bwana anasema nitafungua madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, anasema tokea enzi za baba zenu, tokea enzi za baba zenu mmeasi maagizo yangu. Niliwaambia tangu mwanzo niliwaambia. Lakini ninapotazama wana wa Israeli nyie, ninaona mmeasi maagizo yangu. Kwa nini? Kwa sababu tangu enzi za baba zenu mmeasi maagizo yangu, msiyatende kama nilivyokusudia na kama nilivyosema. Na kama mnafanya namna hii mnaniudhi, kwa sababu nikiwatazama ninaona nimewabariki katika vitu vingi. Nimekubariki kwenye afya yako, nimekupa nguvu ukafanya kazi, nimekupa kazi unayofanya. Hata kama unasema nilifight mpaka nikapata hii kazi, lakini without me ungepata hiyo kazi, ungeweza kuifanya, ungeweza kupata kazi nzuri sana, lakini ukashindwa kwenda kwenye hiyo ofisi kwenda kufanya hiyo kazi na ukalala hapo kitandani. Ungeweza ukapata kazi nzuri sana, lakini usiweze kufika kwa miguu yako mahali pale. Lakini mimi nilipokupa ile kazi ili uifanye, ni ili kwamba ukipata kitu chochote pale unikumbuke mimi Mungu wako niliyekupa hiyo kazi, ya kwamba utanitolea sehemu ya 10, utaniletea mimi. Na mimi ili kwa napeleka wapi? Ili kiwepo chakula kwenye nyumba yangu. Ninapomtazama mjane apate chakula, ninapotazama yatima apate chakula, ninapotazama mhitaji nikute kiko chakula, ninapomtazama Mlawi nikute hana malalamiko. Oh, kwa sababu kitu chakula cha kutosha kwenye nyumba yangu. Lakini Israeli, sikia ya kwamba tangu enzi za baba zenu mmeasi maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nirudieni mimi. Anasema mmeniibia. Wakasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo kumbe kama hatukutoa sawa sawa na neno la Mungu, sikiliza, haijalishi tunashandarize namna gani, haijalishi tutasifu kwa kiwango gani, haijalishi tutakuja kwa unyenyekevu kiwango gani, Mungu anapotazama namna hii Hatukutimiza agizo lake, hatukutenda sawa sawa na neno lake. Anapotutazama namna hii, anasema mwanangu, pamoja na kunitukuza kote, pamoja na kuniabudu kote, pamoja na kuacha kazi zako kaja kwenye mazoezi ya kwaya ili uniimbie vizuri, pamoja na kuacha kazi zako kuja ibadani, lakini kuna kitu kidogo naona ndani yako. Ninaona mwanangu umeniibia, ninaona unaniibia mwanangu, kwa sababu kile tulichokubaliana na wewe ukifanyi. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Mungu anataka kulitengeneza kanisa lake. Kwa yule atakayesikia kuyafanya mapenzi ya Mungu, kufanya sawa sawa na neno la Mungu, uko mlango unaenda kufunguka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninapotazama naona unanibia. Kwa hiyo sikiliza, unaweza ukajilinda kule duniani kote, hutachukua kitu cha mtu hata siku moja. Siku moja nikawa naongea na mtu mmoja. Sasa duka moja nilichukua vitu. Sasa nikamwambia, mbona na kile fulani hujajumlisha? Na hapana, kile acha baba, acha baba. Nikamwambia hapana, nimesema nikukumbushe kwa sababu nisije nikaiba. Sasa si kwamba utakuwa umesahau kwamba nimepata faida mimi, nitakuwa nimekuibia. Nikamwambia kwa mfano, kuna watu wanapanda kwenye daladala, alafu kondakta anauliza nauli, anafika kwake anapita, afa anasema leo nimepata muujiza wa kwenda bure. Nikamwambia sikiliza, huyo mtu ni mwizi sawa na wezi wengine, kwa sababu hukupanda ili uende bure, ulipanda ili ulipe nauli. Huyo mtu anunue mafuta, huyo mtu atengeneze gari, hilo gari liendelee kukaa barabarani. Ukienda na nauli yake, maana yake umemwibia hata kama hakukudai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nauli tu, Mungu anaweza akaona umemwibia mtu nauli ya 500 au ya 1000. Hebu piga hesabu ni mshahara kiasi gani unapata Mungu anakupa. Hebu piga hesabu kiasi gani Mungu amekubariki kwenye ule uzao wako wa kuku aliokupa, amekupa ng'ombe, unakamua maziwa, amekupa kitimoto unafuga, amekupa vitu unauza vinabadilika kuwa fedha, vitu vikubwa vikubwa na fedha nyingi nyingi yamkini. Okay, kama shilingi 500 Mungu anahesabu umeiba. Je, kwenye fungu la 10 ulipaswa kulipa shilingi ngapi? Na ukalipa shilingi ngapi? Na Mungu akikuangalia anakuonaje? Kwa sababu anasema mmeniibia zaka na dhabihu, mmeniibia. Maanake si haki yenu, hiyo ilikuwa haki yangu. Wewe ule 90 yote, mimi unipe 10 tu. Na hiyo 10 kwa nini unanipa? Ni kwa sababu ya jinsi nilivyokulinda. Sikiliza, ni umeotesha mazao yako, na liliotaje hilo hindi sijui. We uliamka ukakuja ukakuta limechipua, mara likakua, mara likazaa, kwa uwezo usio wa kuwa wa kwako, kwa namna isiyokuwa ya kwako. Hukuwa na uwezo wa kulirefusha lile hindi hata likakuzalia. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu aliye hai, Mungu anapotutazama anaona vitu vingi ambavyo ametutendea, na Mungu anaona. Unajua, nilipokuwa naingia hapa, Roho Mtakatifu akanifundisha kitu kimoja, akaniambia hivi, watu wote walioko hapa, watu wangapi wamejenga kwao? Yule ambaye Mungu amekupa neema una nyumba yako, hebu nyoosha mkono. Mungu amekupa neema una nyumba yako. Mungu amekupa neema umejenga nyumba yako, hebu nyoosha mkono juu kabisa namna hii. Nyoosha mkono kabisa namna hii. Si ubaya. Lakini sasa watu wa Kibamba, mbona mnanyosha? Mimi nataka nione mikono, nione ni watu wangapi. Ehe. Oh, asante sana. Wako wengi. Sasa sikiliza. Roho Mtakatifu akaniambia kitu kimoja, mchungaji. Hivi hawa watu waliojenga nyumba zao, ile gharama aliyotumia kujenga nyumba yake, wangenitolea sehemu ya 10, Nyumba hii haingeshika mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Mungu amekupa neema, umejenga nyumba ya milioni 30, 10% milioni 3 ulete kwenye hii madhabahu. Mungu amekupa neema, umejenga nyumba yenye thamani ya milioni 50, milioni 5 ulete kwenye hii madhabahu. Mungu amekupa neema, umejenga nyumba ya milioni 10, milioni 1 ulete kwenye hii madhabahu. Sikiliza, hii madhabahu haiwezi kushika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuhakikishie mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka mwaka wa 2023, oh, tuwe watu ambao tutatembea nawe. Awe Mungu atakayetembea pamoja nasi, awe Mungu atakayetembea na watoto wako, awe Mungu atakayetembea na wewe kwenye kazi yako, awe Mungu ambaye atatembea na wewe uingiapo na utokapo. Oh, ili awe huyo Mungu anachotarajia. Na ndio sababu masomo haya yanakuja leo ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana. Anasema tengeneza, oh, mnirudieni mimi, nirudieni mimi. Mungu anasema tuache miaka iliyopita, tuache siku zilizopita, oh, hizo sitazikumbuka, lakini from now, kuanzia sasa ninataka tuweke msingi mpya na Bwana Mungu wa majeshi aliye hai, ya kwamba kuanzia leo tutasimama sawa sawa na neno lake, tutasikia sauti yake na kuyafanya mapenzi yake, ili Mungu atuone watu wenye akili ambao tumeamua kujenga nyumba zetu juu ya mwamba, ambao huo mwamba hata ikija mafuriko, yakija pepo, zikija namna yoyote, zikipiga hiyo nyumba haitaanguka. Kwa nini? Imejengwa juu ya msingi ambao ni mwamba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, sadaka hii ni ajabu sana, sadaka ya fungu la 10. Wakati mwingine unaweza usielewe sadaka ya fungu la 10. Ngoja nikwambie faida kidogo. Anasema hivi kwenye ile sadaka ya fungu la 10, ule 3:10, anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Kitu cha kwanza tulisoma hapa neno la awali, akasema shetani alipotaka kumjaribu Yesu, Yesu anamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu. Sasa sikiliza hapa, Mungu anaruhusu tumjaribu. Haleluya, kanisa la Mungu. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kumbe sadaka hii ya fungu la 10 maana yake ni sadaka ambayo tunaweza kumjaribu nayo Mungu aliye hai. Na Mungu akaona akapokea hilo jaribu, na anapopokea hilo jaribu kazi yake ni kufungua milango. Milango ipi ambayo adui alikuwa amefunga? Milango ambayo kuzimu ilikuwa imefunga. Maana adui akifunga akili yetu tusisikie neno la Bwana na kufanya sawasawa na maagizo yake, maana yake tunakuwa automatiki baraka zetu zimefungwa. Anasema mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo baraka zetu ziko kwenye kumjaribu Bwana. Hapa ameturuhusu tumjaribu. Mungu ameturuhusu tumjaribu kwenye hili eneo. Sijaona mahali pengine anaposema anaporuhusu tumjaribu, lakini hapa anasema mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo ametupa neema ya kumjaribu. Lakini mbili, ninachoona hapo ule mstari wa 11 anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sikiliza, kumbe kuna vitu vinaweza kula mali zetu kwa sababu hatukutimiza hili la kwanza la kuleta zaka kamili. Nami nitamkemea yeye alaye. Unaweza ukajiuliza anayekula nini? Angalia, unaweza ukapokea mshahara ukashangaa ghafla, kabla hujafika nyumbani unapigiwa simu, mtoto anaumwa. Kwa hiyo unafika nyumbani uanze kutafuta usafiri umpeleke mtoto hospitalini. Unakimbia mbio mbio, unaenda pale hospitali, unaambiwa kanunue hiki, tumwekee oxygen, tufanye hivi. Unashangaa ghafla zishatumika laki kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alaye, yeye alaye, yeye alaye. Sikiliza, unaweza ukawa uko nyumbani Watoto wanacheza, mara ameanguka, mkono umevunjika. Unaweza ukawa uko nyumbani, mara ukasikia ng'ombe wako anaumwa, unampigia daktari, daktari anakuja, ambaye chukua na pikipiki haraka haraka kwa sababu nitakuja kulipa. Daktari anakuja, anamtibu ng'ombe kwa gharama yoyote, anaambia na dawa, anakuambia hii dawa 120,000, hii dawa kiasi fulani. Unakimbia kwenda kununua dawa, unakuja na dawa yako, ukifika pale unakuta ng'ombe ameshakufa. Unaweza ukashangaa umefuga kuku, unaamka asubuhi unakuta mizoga ya kuku kwenye banda lako, unakuta mizoga, kitu gani? Unashangaa wengine wanaendelea kufa. Nisikilize, adui akishaondoa ufahamu wa kusikia neno la Mungu na kulifanyia kazi, hiyo milango yote ambayo Mungu anaachilia inafungwa. Ikishafungua, yeye alaye anaingia kazini, anaanza kula, anakula kwa kila njia. Oh, utasikia mara umepata msiba, unaenda kwenye msiba unasikia huku imekuwa hamna namna hii, ukifika huku unasikia yani ni hela yote uliyokuwa nayo imeteketea. Mshahara wako ulikuwa umesema nitaenda kununua hata tofali 200 niendeleze ile nyumba, unashangaa zimeishia hewani. Na kujipigia hesabu ya kwamba ni mara ngapi umetaka kufanya kitu cha maana, lakini kila unapopanga unashangaa hele imeyeyuka, kila unachofutabu unapopanga hele imeyeyuka. Kwa nini? Yuko alaye. Sasa huyo alaye, leo ni siku ya mwisho ya kwamba leo baada ya kusikia sauti hii ya Bwana ya kwamba tukienda tunaenda mbele za Bwana, naye atamkemea huyo alaye, hatakula tena fedha yako, hatakula tena mazao yako, hatawatesa watoto wako tena, maana neno la Mungu linasema watakuwa vichwa wala si mkia. Oh, sikiliza mtu wa Mungu nikwambie, iko fungu jitu kimoja peke yake Mungu anachokitazama ili amkemee huyo alaye ni kusikia neno lake na kufanya sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ule mstari wa 12 anasema, na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mtaitwa heri, mtaitwa heri, mataifa yote ya watawaita heri. Watu wa Mungu, mataifa. Nini kinafungua hii milango? Ni sadaka ya fungu la kumi, zaka na dhabihu inafungua hii milango. Mungu aagize mataifa yote wakuheshimu wewe. Mungu alimwambia Ibrahimu, kwa kuwa umesikia sauti yangu, huku nizuilia mwanao wa pekee nimpendaye, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Sikiliza, ukisoma pale utakuta Mungu malaika wa Bwana anamwita mara ya pili baada ya kumtoa Isaka, anamwambia sasa ninajua ya kwamba yuamcha Mungu, ikiwa ukunizuilia mwanao wa pekee umpendaye, katika kukubariki. Kwa nini? Kwa kuwa umesikia na kuitii sauti yangu. Sikiliza, sauti ile ile iliyosema na Ibrahimu ndio sauti inayosema na masikio yetu ya kwamba Mungu anaangalia kitu kimoja baada ya ibada hii, tutachukua hatua kiwango gani? Tunaenda kuanza namna gani na Mungu wetu aliye hai. Tunapoelekea kumaliza, naomba ufungue pamoja na mimi kile kitabu cha Wakorinto wa pili, ile Wakorinto wa pili ule mlango wa 9. Wakorinto wa pili ule mlango wa 9 ule mstari wa 6 kuendelea kidogo, anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema apandaye haba atavuna haba. Kwa nini? Unajua kupanda haba maana yake anataka utoe fungu la 10, umepata 100,000 utoe 10,000. Wewe unaleta 2,000 au 1,000, umepanda haba. Mungu anapoangalia umepanda haba kwa sababu ukutoa zaka kamili. Kwa hiyo anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu Vuna kwa ukarimu. Kwa hiyo unapopanda kwa ukarimu, maana yake sawasawa na agizo lake utavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatazama na kuangalia, anasema kila mtu afanye kwa moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda si kwa sababu tumesema, si kwa sababu tumezungumza, lakini moyo wako ukupe kupenda kumtolea Mungu. Moyo wako ukushawishi mwenyewe kumtolea Mungu. Moyo wako ufurahie kumtolea Mungu. Moyo unapofurahi, Mungu anapoangalia moyo wako anaona moyo uliofurahi, moyo wenye shangwe. Unapoleta mbele za Bwana unaleta kwa furaha. Usemi tu kwamba sasa hii 100,000 nimepata 100,000, sasa hii 10,000 unajua nina kile kitu ningefanya. No, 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 no. Unatoa kwa roho moja, unatoa kwa moyo wa kupenda, unaleta kwenye madhabahu ya Mungu. Unapoleta namna hii, Mungu anaona huo ukarimu, na huo ukarimu hata nyamaza, maana anasema ataachilia baraka juu ya huo ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, tunapoenda kumaliza, sadaka ya fungu la kumi inafungua milango. Inafungua milango. Ninajua iko milango mingi imefungwa kwa sababu tulikuwa hatufanyi sawa sawa na neno la Mungu. Na asubuhi nataka tukamsihi Mungu hiyo milango ikafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tumsihi Mungu milango hiyo ikafunguke. Hebu nione mikono ya wale ambao ni waaminifu kabisa, walishawahi waaminifu kabisa kutoa fungu la kumi, zaka ya fungu la kumi, waaminifu kabisa, kwamba walisimama kwa uaminifu mbele za Mungu. Oh, asante sana. Nimeona ndugu mmoja kule nyuma. Katika kanisa lote nimeona ndugu mmoja. Unajua tuko mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu moyo wake unamgusa ya kwamba sijafanya sawa sawa na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya kutengeneza ni kuingia kwenye toba. Na tukishaingia kwenye toba, maana yake hatutageuka kufanya yale tuliokuwa tunafanya. Tutasonga mbele na Bwana. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo naomba leo tutasimama na Mungu aliye hai, tutamwambia Mungu tusemee, tusamee. Kwa sababu tulikuwa tunafanya tu, kumbe mbingu inatufananisha na mtu aliyejenga juu ya mchanga. Anasema kwa sababu wewe mwingine anapochimba chini kwenda kujenga kwenye mwamba, kumbe wewe unajenga kwenye mchanga. Kumbe unapotoa pungufu maskini ya Mungu, kumbe unajenga kwenye mchanga, mtu wa Mungu. Kumbe tulikuwa tunajenga kwenye mchanga. Sasa ndio sababu, ngoja nikupe mstari huu alafu tukamalize. Ngoja nikupe mstari huu wa Kumbukumbu la Torati 32. Unajua kitu cha ajabu sana Mungu anatufundishaga wakati mwingine. Kumbukumbu la Torati 32. Angalia pale napokuambia tumejenga, tunatoa potoa, tunajenga juu ya mwamba ambaye ni Mungu aliye hai. Si kwamba ninakutania. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 17 mpaka wa 20. 32 17 mpaka 20 anasema hivi. Sikiliza, kwa sababu kuna wengine bahati mbaya adui amechukua akili zao. 17 anasema hivi: walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambaye baba zenu hawakuiogopa, yani hiyo miungu. Anasema humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Angalia nikwambie kitu hapa, mtu wa Mungu, sikiliza. Wako watu hapa wamekimbia hapa wakaenda kutoa sadaka mahali pengine, na Roho Mtakatifu amenikumbusha hiki kitu, sijui kwa nini. Sikiliza, ulipoenda kule ukatoa sadaka, Biblia inasema wameenda kutoa kwa pepo wala si kwa Mungu. Wakati mwingine kama ulinyanyua miguu yako ukaenda ukatoa sadaka mahali pengine, maana yake kwenye madhabahu nyingine ambayo Mungu hakukuagiza ukatoe hapo, ukaacha hii madhabahu ambayo Mungu anakuhudumia kutoka hapa. Sikiliza, wakati mwingine kumbe tulienda kutoa kwa pepo, maana hao tunawasikia huko duniani, iko manabii, iko mitume, makanisa yameanza kila mahali, lakini Mungu anapochungulia namna hii anaona watu wenye bidii ya kwenda kukimbia ili kwenda kupanda kule, kwenda sijui kula vakeki vya upako, sijui kununua maji, sijui kununua sijui kitu Gani? Sikiliza nikwambie, unapeleka wakati mwingine kwa pepo, mtu wa Mungu. Hatusemi kila hiyo ibada ni za no, lakini kuna madhabahu zingine lazima tuwe makini ya kwamba Mungu tunapotoa tuhakikishe tunatoa mahali sahihi, maana anasema umeenda kutoa huko tena kwa miungu mingi mipya ya siku hizi, miungu mipya ya siku hizi. Hebu soma vizuri ule mstari, mtu wa Mungu. Sikiliza, Mungu anasema hivi, anasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua. Maana yake ile miungu inayotumika pale huijui, mtu wa Mungu. Wako watu wamepata hasara kubwa kwa sababu ya kwenda kwenye miungu mingine na tatizo likabaki pale pale. Sikiliza nikwambie, utapata faraja nyingi sana, lakini ukirudi tatizo liko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hukutoa kwa Mungu aliye sahihi, kumbe umeenda kutoa kwa miungu. Na ndio sababu anasema hivi, anasema kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu. Hii miungu mipya tumesikia sikia siku zilizo za karibu tu hapa. Neno la Mungu lishatuandaa tangu siku nyingi ya kwamba tusikimbie kimbie huko. Oh, mahali Mungu alikokuweka liko kusudi la kukuweka hapa. Haijalishi mchungaji Makundi yuko hapa au hayuko hapa, haijalishi watumishi walioko hapa wapo au hawapo. Sikiliza nikwambie, lakini ni mahali tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na nilikwambia Jumapili iliyopita, nikakwambia mahali sahihi, mahali ambapo Mungu amepaacha watu wamtumikie Mungu kwa uaminifu, waende kikamilifu, ni kwenye madhabahu za KKKT. Nilikwambia mtu wa Mungu, kwa nini? Kwa sababu ndio mahali ambapo hatutakuuzia maji, hatutakuuzia mafuta, hatutakupa keki ya upako. Keki ya upako ni damu ya Yesu, mafuta ni damu ya Yesu, oh, maji ni damu ya Yesu. Inatosha kuondoa kila kitu. Hatutakuuzia vitu hivyo vyote. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaloliangalia ni neno la Mungu aliye hai na Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, na ile damu yake ikamwagika, inaweza ondoa laana, inaweza ondoa mikosi, inaweza kuondoa magonjwa, inaweza kuondoa misiba. Hiyo ndio tunakupa. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, ujue unakuja mahali sahihi, na ukitoa sadaka yako unatoa kwa Mungu aliye hai. Anasema umemsahau muumba wako. Ibi yake anasema 18, anasema humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Uko tayari ukimbie kimbie huko. Sikiliza, nina jirani yangu moja anasali kwenye kanisa moja. Yule mama nasikitika tu kwamba alifiwaga na mume miaka ya nyuma. Lakini nataka nikwambie kwenye kanisa lao, unaambiwa weka ahadi ya namna hii, na hiyo ahadi ni ya milele. Kama ukupata nenda kakope uje utoe, kwa sababu uliweka ahadi. Yaani wanaaminishwa na wanakuwa waaminifu sana, lakini wakiwa hapa huo uaminifu haupo. Mungu anasema kwa miungu migeni meenda kutoa, kwa miungu mipya ya siku hizi. Akasema Mungu muumba wa aliyekuzaa umesahau, Mungu wako aliyekuzaa umemsahau. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliye hai, ninachotamani Mungu aseme na moyo wako, umkumbuke huyu Mungu aliyekuzaa, ukumbuke madhabahu hii ambayo Mungu amekuweka, ya kwamba nenda katumike kwa moyo wako wote, uje na sadaka yako mbele ya madhabahu hii kwa uaminifu. Hatukulazimishi, lakini moyo wako useme na Bwana ya kwamba unapotoa kwa uaminifu, unatoa mbele za muumba wako, wala utakuwa hujamsahau Mungu wako aliyekuzaa, utakuwa hujamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Anasema Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema nitaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Kumbukumbu 32:17 mpaka 20. Wana ukaidi mwingi, wana ukaidi mwingi hao watu. Kimbia kimbia huko, kimbia kimbia huko. Listen to me. Kama tulikimbia, damu ya Yesu itafuta zile sadaka ambazo tulitoa tukijua tunatoa kwenye madhabahu ya Mungu, kumbe ni madhabahu ya adui ya mapepo.
Tutaomba damu ya Yesu isafishe na tuanze mwenendo mpya na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako nikuambie mstari huu alafu tukaombe. Simama kwa miguu yako. Mungu atatuponya tu leo. Neno la Mungu kwenye ile mlango wa 3 wa Matendo ya Mitume anasema 3:19 3:19 sema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Mungu ametupa nafasi nyingine ya kutaka kutuburudisha. Tutaingia kwenye toba asubuhi ya leo, na tukimaliza hiyo toba nitaomba wembe lingine ambalo Roho Mtakatifu atatupa. Lakini kitu cha msingi ninachotaka kukuomba mtu wa Mungu, neno la Mungu, kama mtasikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Mungu wangu akuwezeshe uweze kusimama na ili neno la Mungu aliye hai, ya kwamba tangu leo hatutaenda kama baba zetu walivyoenda, tutaenda sawasawa na neno Mungu alilosema nasi asubuhi ya leo. Hebu fuatana na mimi mambo haya. Nyosha mikono yako kwa Bwana namna hii. Nyosha mikono yako kwa Bwana namna hii. Neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Ziko nyakati za kuburudishwa, Bwana anaenda kurejesha. Ziko nyakati za kuburudishwa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mtu mwenye dhambi, nimekukosa kwa matendo yangu, kwa maneno yangu na kwa mawazo yangu. Bwana Yesu, nimekutenda dhambi nilipoacha kutoa zaka kamili ghalani mwako. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Tangu leo, tangu leo, tangu leo ninatubu na kugeuka na kukurudia wewe, Bwana, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, inene mema kuanzia leo juu yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya watoto wangu, juu ya ardhi yangu, juu ya anga langu, juu ya hewa ninayoivuta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako. Baada ya toba hii, nami Bwana ninakuahidi ya kwamba nitasimama sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu. Nami ninaomba milango yote iliyokuwa imefungwa na adui kwa sababu sikutenda sawa sawa na mapenzi yako, Bwana Yesu, ikawe wazi sasa, ikawe wazi sasa, ikawe wazi sasa. Bwana Yesu, neno lako limesema utamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yangu, wala mzabibu wangu, wala uzao wa tumbo langu. Bwana Yesu, ninatamka kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu ya kwamba kuanzia leo mazao yangu hayataliwa tena na adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami Bwana, ninajipatanisha na madhabahu yako ya Mungu uliye hai. Tangu sasa ndipo nitakapotoa sadaka yangu. Bwana Yesu, ninaomba toba ikiwa nilitoa sadaka mahali pengine na kumbe nilitoa kwa mapepo. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, na damu yako Yesu Ifute zile sadaka kwenye zile madhabahu, ifute yale maneno yaliyonenewa zile sadaka kwenye zile madhabahu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe sasa nianze mwenendo mpya nikiwa pamoja na wewe katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Kama unajua Yesu amekusamehe, mshangilie Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji lolote? Listen to me. Kabla ya hapo, Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu umsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine uliomba kwa ajili ya jaribu unalopitia, hukupata njia upenyo wa kutoka. Sikiliza, baada ya toba hii, hilo jambo linaenda kutendeka sasa. Hiyo milango inaenda kufunguka sasa. Hayo magereza yanaenda kukuachia sasa. Hizo akili za mtoto zinaenda kuachiliwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Umepigiwa mpaka simu na walimu wako. Sikiliza, kwa habari ya mtoto wako, listen to me. Mungu anaenda kubadilisha hiyo akili sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nao wataitwa vichwa wala si mikia. Una jambo lolote ungetamani kusema na Bwana, umekuwa ukiomba kwa ajili yake halijatokea, kwa dakika chache sogea hapa tulipeleke mbele za Mungu aliye hai. Baada ya toba hii, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa haraka, tuende mbele za Bwana. Haijalishi ni jambo, haijalishi ni ndugu yako anaumwa mikoani. Sikiliza, nilikuwa na shangazi yangu, ni mtu mzima miaka 93, amekaa ICU siku 7, lakini tumeliitia jina la Bwana tukiwa Dar es Salaam. Mungu akamtoa, sasa hivi yuko nyumbani anakula ugali kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu hana umbali, Mungu hana umbali. Haijalishi ni mtu wako anaumwa, sogea kwa ajili yake hapa. Haijalishi kila unachofanya unaona akifanikiwi. Oh, iko milango iliyofunguka leo. Bwana anaenda kufanya kitu. Sogea hapa tuseme na Mungu aliye hai. Sogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Umekuwa wakati mwingine wanakuchumbia chumbia, wanakuacha. Amekuja mtu wa kwanza, amekuja wa pili, lakini bado mlango haujakaa wazi. Sogea kwenye madhabahu hii. Sogea kwenye madhabahu hii. Mungu anayo sababu ya kukupa mume mwema atokaye kwake. Mungu anayo sababu ya kukupa mume mwema atokaye kwake. Na kijana hapa, wakati mwingi sana unasema utaoa, utaoa. Kila ukiangalia njia haifunguki, njia haifunguki. Sogea kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Uone njia ikifunguka. Sogea kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Tukaseme na Mungu. Tukaseme na Mungu. Wako kina mama amejitahidi sana hajapata mtoto. Iko neema ya mtoto kwenye madhabahu hii. Iko neema ya mtoto kwenye madhabahu hii. Iko neema ya mtoto kwenye madhabahu hii. Na Mungu anaenda kufanya kwa uhalisia ili ithibitike ya kwamba yeye ni Mungu. Yes Lord. Yes Lord. Yuko mtu hapa, kila akijitahidi ndoa yake iwe na amani, anashangaa ghafla yanatokea magomvi kwenye nyumba yake. Kila akijitahidi inakuwa amani ya muda mfupi, baadaye inatoweka, inakuwa magomvi. Sogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama hujaja hapa, kama hujaja hapa, sogea kwenye madhabahu ya Mungu. Tukaseme juu ya Mungu aliye hai anayeweza kuachilia amani ya kudumu kwenye hiyo ndoa. Amani ya kudumu kwenye hiyo ndoa. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Kuna watu hapa umejenga nyumba, yaani ukafika mahali haisogei tena, haisogei tena. Imesimama pale pale. Iko neema ya kufungua ile nyumba sasa. Iko neema ya kufungua ile nyumba na itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Itaendelea. Utaendelea kuijenga na utaingia. Yes Lord.
Hebu nyosha mikono yako kwa Bwana namna hii mpaka kule nyuma. Unahitaji Mungu akufanyie chochote tu. Nyosha mikono yako, sema, Mungu wangu na Baba yangu, nimesikia ujumbe wa neno lako, nimepokea msamaha wa dhambi zangu, na unaniruhusu sasa nije mbele zako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jinsi nilivyo. Wewe unaniona na haja ya moyo wangu. Bwana Yesu, ukanijalie sasa haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mapito niliyopita yaliyonichosha, sasa ninasema bas, bas, bas. Ewe ugonjwa ulionitesa kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakujia, kwa damu ya Yesu ninakujia, kwa damu ya Yesu ninafuta huo ugonjwa ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani ya ndugu yangu, ndani ya wazazi wangu, ndani ya jamaa zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi magonjwa, enyi magonjwa, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya ndoa yangu. Wakati mwingi imekuwa haina amani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba Bwana, amani yako ipitayo akili za watu wote ije juu ya ndoa yangu, ije juu yangu katika jina la Yesu Kristo, iwe kazini kwangu, iwe nyumbani kwangu, iwe kwa watoto wangu, katika jina la Yesu. Amani yako Yesu ipitayo akili zote ishuke sasa juu ya ndoa yangu, juu ya ndoa yangu. Ewe amani, ninakuita kwa jina la Yesu, njoo, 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 ukae ndani yangu, ukae juu yangu na juu ya ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila mlango uliofungwa na adui, na adui, ninaenda sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafungua huo mlango, ninaufungua, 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 ninaufungua kwa jina la Yesu. Kila malango yaliyofungwa na adui, na adui, na adui, sikia sasa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachia moto, ninaachia moto kwenye hayo malango, ninaachia moto wa damu ya Yesu kuharibu kila cha adui, kuteketeza kila cha adui kwenye hayo malango katika jina la Yesu Kristo. Ewe kuzimu, ninakuamuru toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Achia uchumi wangu, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Enyi malango ya adui mlioleta laana juu yangu, nami ninaenda kwa damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu juu ya hiyo laana uliyoiweka juu yangu. Ewe laana, toka, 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 yayuka, yayuka, yayuka. Kila maneno yaliyotamkwa juu yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mauti uliowekwa mbele yangu, mbele ya familia yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Ewe mauti, ewe mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila mateso wala mateso niliyoandikiwa na wewe adui, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mateso, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua sauti yako mpaka kule nyuma. Sema kwa habari ya watoto. Sema kwa habari ya watoto. Watoto adui anawafunga na anafunga wale wa kwetu ili wasisogee mbele. Mungu anaona future yao. Adui anaona future yao. Hebu sema neno moja, tuwasafishe kwa damu ya Yesu na kuwafunika kwa damu ya Yesu. Fuatilia mpaka mashuleni, fuatilia barabara wanazopita, fuatilia, fuatilia. Ninakumbuka mtoto mmoja aliwekewa mtego, anavuka barabarani akateguka. Oh, sikiliza nikwambie, huyo mtoto akateguka. Hebu nenda tena mbele za Bwana, sema juu ya watoto, sema ee Bwana Yesu, ninawaleta watoto kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu, ninawafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wahudumu changamka.
Kila hila, kila hila, kila uchawi, kila uganga uliowafunga watoto wetu, tunawafungua kwa damu ya Yesu. Tunaachia damu ya Yesu kwenye huo uganga, kwenye huo uchawi, kwenye hivyo vifungo vilivyofunga akili yao, tunaachia damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunaifunika darasa lao kwa damu ya Yesu. Tunafunika madaftari na kalamu na vitabu kwa damu ya Yesu inenayo mema. Tunawafunika kwa damu ya Yesu njia wanazopita, vyombo vya usafiri kwa jina la Yesu. Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Vyakula, vinywaji wanavyokula, vyote tunavitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaweka mpaka, tunaweka mpaka kati yao na adui, tunaweka mpaka kati yao na ujinga, katika jina la Yesu Kristo. Tunasimamisha agano la Mungu linalosema watoto wetu watakuwa vichwa na wala si mikia. Tangu sasa tunasimama na hilo neno na tumetamka kwenye madhabahu hii, nayo imekuwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Ongeza tena makofi kwa ajili ya Jehova. Piga tena makofi ya juu na shangwe kwa ajili ya Jehova.